Papers. Because Okari alikuja kuna mzungu. Ni mzungu kizee kingine hapo. Ndio hapo hata dress yake iko. Huyu anadanganya JB, mnatafuta address ya nani? Mtafuta ule mzungu kipara. Atawape ndio anyway.
Sasa bibi ako busy anatafuta mabibi hata yeye. Okari.
Anyway, wacha niseme huyu mzungu aliachananga na Okari because I think aliona ni kafupi, alafu ni kajui kuoga, I think so. Akaenda mahali ingine. Anyway.
Ewe.
Alafu mzungu anapenda very sexy sexy ja. Na Okari anajua kuvaa kashoti. Yaani kale unaona kashoti kake ka blue kana kapenda sana. Kanaweza vaa siku 4. Na kaosha. Na hata suruali ya baba.
Ala.
Thank you J4. Yeah.
Hebu acha Okari hata yeye ajitetee guys.
Hebu pandisha. Mwambie ajitetee. Na wewe wacha nimwambie wewe Katara.
Okari chukua mic. Okari chukua mic ya.
Kwanza aki panya zangu za nyumba yangu, I swear to God zingekukuaria kutoka kwa mdomo kutoka huko kwa mami.
Aki mimi.
Anyway, before I finish, Okari anapenda mapenzi ya kunyongwa, mapenzi ya kukuniwa, mapenzi ya kukojolewa. Unajua ile mapenzi hiyo ndio anapenda huyu, kutapikiwa. Unajua kuna hayo hizi fantasy za wazungu. Wewe
BDSM bondage yani.
yeah. Kuna hiyo fantasy. Huyo Okari anakuanga nayo. Umshike hivi shingo, umvurute. Yaani umunyonge. Yaani hizo ndio anapenda.
Kunie, umkunie.
Alinyongwa na JB huyu karibu hapo. No wonder juu ni vitu zake na JB anajua kufanya hizo vitu. So ndio kwa sababu hatoki kwa hiyo nini. Hatoki because she's really na wewe mimi aki. Hey, lakini JB you ate a little bit money. Alafu we mimi nilikula kidogo kutoka kwa, by the way, wacha nikwambie. Mnakumbuka, wacha sasa niongee nitoke. Mimi I don't care.
Amesema uongee ikutoke. Okari mwenyewe amesema ongea ikutoke.
Yeah, I will talk. Akitaka kuja fungue mimi I don't care.
Yes.
Na by the way, unajua ndiye anapenda. Alikuwa ananiprovoke juu anajua nitakuja kuongea. Sasa wacha niongee initoke. Huyo Okari siku yenye anaitwaje? Ati alikuwa anacheza. Na mimi I don't give, mimi situmangi gift of your juu najua my break. Nikiwa nayo natuma. Kama sina sina.
Absolutely.
Okari, si anataka kujionyesha how money, how money. Mwenyewe nimemwambia ako minus over 4000. Akitaka alete akaunti yake. Pap, ako na pesa ngapi? Huyo Okari, he has the audacity to tell me mara ya kwanza before atume Lion alituma. Mimi nilimwambia by the way, mimi unajua sipendi mimi kitu cha nini ni Lion. Kama unataka kuniomba msamaha because aliniharibianga jina kwa JB, anapeleka ombea zangu it's Lion. Akaniambia okay, I can recharge a Lion. Kwanza nionaje? Nikamwambia sawa nionyeshe. Akaniambia I don't know how to recharge. Akaniambia kama mimi naweza mrechargeia. Mara ya kwanza hata siku rechargeia kwangu, alichajia nani anaitwaje? Huyo nitawaletea mpaka screenshot venye nini zake venye amesema mimi nilimuibia.
Tunataka screen, tunataka evidence.
Yaani nitaweka, ngoja naingia kwa akaunti yangu ya Klarna nichukue screenshot ya transactions za Okari.
Tumechoka na chai bila evidence.
Amesema nilimuibia. Aseme kama nilimuibia. Mweke hapa hivi aniambie. Na Lion zote aseme alituma hapa na hapa na hapa na alituma wapi. Akaniambia anataka kutumia ati. Hataki kumdisappoint. Nikamwambia can help you to recharge it if you want. Nikamsaidia. Nilimsaidia ku recharge. Na by the way, before you even take any money from someone account, kwanza hizi nini Girokonto ni hizi normal, sijui zinaitwaje kwa kizungu. Si credit card, si nini, si Mastercard, but hii normal, like normal account.
Current account. Giro
Yeah,
Yeah, current account.
contact current account.
Yeah.
whereby you have to put everything, it is a security stuff.
Yeah. Yeah.
And then yake pia ilikuwa like everything is a security. Any account I think, hata kama ni Visa card nini, kuna hiyo security process you have to go.
Yeah. Yeah.
Before I recharge anything, she had to give me her own PIN and everything. Hata debit, yeah, zote. Me anyway, wacha tuongee zote. Visa I think ndio unaweza swipe ama ni credit card, unaweza swipe na iende. But zote I had to put a pin from her. Tuko kwa call, mimi na yeye, I'm on another phone na yeye kwa another phone. Namwambia hebu niambie pin, ananiambia ni hii na hii, naweka. Namrechargeia, inaisha. Akarecharge Lion ya kutumia nani? Ati sijui ni Ati ndio alikuwa wa kwanza, I think ni Ati, yeah. Yeah, ni Ati alikuwa wa kwanza. Ninamrechargeia, nikamrechargeia.
I think so. Kama si Ati, ni nani alichezanga game hapo katikati tena?
Ni Ati. Ati ndio the first time nimeona Okari akiwa anatuma lion.
Akituma lion, yeah. And then kulikuwa na mtu mwingine, yeah. Alafu ni Ati, yeah.
Mpaka nilisema yani huyu Ati amemanipulate huyu mchana kwa level gani?
Yeah, kwa Ati.
Wakati mwenye hata handa tangetuma.
Yeah, kwa Ati. Yeah, nikamtumia.
Imagine.
And then, yeah, the second lion, yeah, mimi nikiwa nasema alikuwa amenikosea, nikamwambia mimi kama if anything you have to apologize, you have to send me lion. Akantumianga lion mbili. Sijui third lion ilikuwa ni ya nani, sikumbuki, sijui ni Magda ama ni nani.
Na, eh. Aha.
Sikumbuki the next ones.
Aha.
Alafu kulikuwa na Shiro.
Yeah, Shiro nakumbuka.
Shiro akamtumia pia, yeah, Shiro akamtumia lion. Alafu alituma lion kwanza kwa nani? Kwa Meru, thank you Maria. Akatuma ingine sijui ni Meru Pretty ama ni nani alimtumia.
Yes.
Akatumia Mrs. T. Yani sasa ilikuwa ni lion after the other.
Yeah.
Meanwhile, Okari came back to Europe because anatafuta pesa. Huyu. Yeah, we came here back because anatafuta pesa.
Sasa
I have money. Aweke proof hapa, akutumie proof, si anakutumia private. Aweke screenshot ya account yake, akwambie hapa kwa hiyo debit card na mimi naikumbuka inaitwa Okari de Rose. Aweke akikuonyesha pesa yenye iko kwa account minus ama ni plus. Pesa ni yako credit card, but don't
Wacha Okari pia ongee. Daisy, wacha ongee.
I mute myself. Nina mute na wewe usijaribu kusema panya zilikuwa kwangu.
Haya, thank you.
Panya zangu I wish zingewaingia kwa mikundu matako zenu. Welcoming he goats.
Aya, mimi hii chai imeletwa kwangu. Thank you guys. Thank you. Thank you so much, Shali. Hii chai imejipeana. Yeah, imejipa. Mimi sikuenda kutafuta chai. Please chukua mic. Okari, chukua mic. Ai. Oh, nimechoka. Ama juku unmute. Na amelala kweli. Guys, Okari amelala kweli. Mi naona ni kama Okari hajalala. Guys, network yetu iko ama is the network there?
Hapana. Let me tell you, Lady J, there is something I also need you to understand. Okari wants me to have the attention of her because JB aliacha kumpea attention.
Yes.
And then let me tell you, Okari wants the attention of someone so that her name can continue being talked about. That woman, she's a useless thing, by the way. Anataka sisi tuendelee kumuongelelea, tuendelee kusema Okari, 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 left, right, center, left, right, center, Okari.
Na amekwata, kwani mlikuwa kwa live yaani
Takataka yeye. Nilikuwa kwa live ya nani? Tulikuwa kwa live ya Menace. Tunaongea Menace ni kama nini yake ikatuangusha. Alikuwa amelala. Ikasahau puzzle.
Aha.
Then the only thing she wants is us to give her attention. We continue talking about her so that she can feel good that we are talking about her. So that her name can be continued here hapa TikTok. Yeah? Sisi wenyewe tunaendelea kuongea Okari, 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 Okari.
Yeah. Yeah.
Okari ni takataka ya ni kama ni municipal.
Okari likes people discussing her. That's what she likes.
She wants us to continue talking Okari, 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 Okari.
Anapenda sana.
And then she knows where to trigger so that us, sisi wenyewe tumuongelelee. Na wacha niwaambie, Okari mwenyewe she's suffering, by the way. Huyo mwanamke she needs to go to even rehab. Anakunywa vodka tano.
That's what I wanted to say. Kuna siku nilikuwa nataka kumwongelesha hapa mbele ya Lady J because it seems as if she's suffering emotionally. She is actually, and she's clinging to every kind of relationship. Ama anatafuta friends of which she doesn't have a circle to really support her emotionally.
Yeah.
Hata achana na hizi vitu zingine financially nini nini.
Yeah.
She's really going through something. It's either her family ilimtupilia
That's very true. That's very true.
Yeah.
mbali ama akipata mpenzi yeyote tu yule anamshikilia with everything she's got.
Okari is going through something.
And I think JB gave her that. JB alimpatia all that.
Yeah.
And when JB left, alibaki akiwa lonely and everything. I wish she can get help. I'm not.
No, let me tell you, wewe, Okari has some friends. I know some few friends who were used to talk to her as people. But Okari herself, she doesn't give in and she doesn't have, you can never trust Okari to talk to her.
Yeah.
Me personally, when I needed someone to talk to, I took Okari to talk to her as a person because I thought she's someone who is I can trust. I went to her. What did she do? Take my stories to JB, my enemy.
Because she's in love and everything like no. Yo, let me tell you,
So, hiyo trust hakuna sasa.
Okari needs her own self to be helped, but she cannot help herself. She needs to help herself first. She needs to be someone you can trust. Hebu niambie wewe Stacy, how can you talk to Okari and then Okari at the same time unamwamini akuje kuandikia hapa hivi messages, akuje kusema okay, huyu aliniomba pesa, huyu what the heck? You cannot even trust her. She's not a trustworthy person. Me, I'm telling you. Stories zangu hata zikianza even from strong.
About physically, Daisy, kuna wakati unaweza ongea na Okari and then she easily gets agitated.
Oh, so much, so much.
Like very fast, very fast. That's why nakwambia it's section.
Hata hapa jana.
And she gets agitated.
Yeah.
Mpaka nakwambia mimi nitashuka, I don't like it. Ni kama hadi anatetemeka. It's something that is health-wise.
Ya, huwa anatetemeka, ako na hasira, tetemeka kama
No, she likes it.
Ako na hasira ingine iko juu
akiwasha
Ana
sana.
mafuta.
hasira Okari, wacha nikwambie kuna time ili happen hivi. Yeah, okay, hasira na yako nayo. Kuna time tulikuwa mimi naongea. Tunaongea kwa simu and then it was a part about that JB of a thing anyway. Tunaongea kwa simu na rafiki yangu, me the one, when that time wakati alikuwa rafiki yangu. We used to talk, alafu nikaambia me the one, by the way, JB amesema wewe ulimuattack, you know? So, and then we were talking like a small thing, like ilikuwa a very bad thing, like ilikuwa kitu mbaya, unaona? And then she comes to me and says, "Don't talk about JB. JB is my girl. JB is..." I was like, okay, she's your girl. So what did I say anything wrong? Don't talk about her when I'm here. Alafu amevaa viatu and that was like after she was sick, I don't remember exactly what happened. Alikuwa mgonjwa, amesimama naambia, "I'm calling ambulance, I'll go to the hospital and then from there I'll go to my house." Nikamwambia aje, Okari, it's up to you. Wewe ndio unajua. She stood in front of me while talking to me.
Yes.
Unaona? Kwanza nikafupi hivi alikuwa ananiangalia kuja juu na mimi namwangalia kwenda chini. Yeah? So I was like, yo, wewe ndio unajua chenye utafanya. Ukitaka kuenda, wewe enda. It's up to you.
Lakini kwa nini leo watu wanacharaza Okari kwa comment section? Guys, kwani Okari amewafanyia nini?
Charazi, Lady J, atumcharazi.
Leo anacharazwa kwa comment section.
We have different opinions and about venye ameishi kusema JB ndio alimuacha ama yeye ndio aliacha JB and JB is all over her and everything.
Nimeona si comments ngapi? Yeah.
I think Okari is the one who's obsessed with JB and has not yet healed. She's suffering from an obsession, love. It was crazy and everything like that.
Eh, wewe nawe utakosaje kukuwa obsessed wakati JB alimpea ile vitu anapenda, alimwalia kwa mdomo na akamkojolea na akampiga mangumi, akamshikilia kwa ukuta.
Anamfunia uso.
Kwani una
So tired. Oh gosh, I'm sorry. Na unajua kuna mtu hapa Daisy anajiita African Sun. Jana alikuja kwa hii live yetu.
brother,
Leo tena namuona hapo anaongea.
that is the brother.
Guys,
Huyo ni African Sun. Hebu ngoja nione kama ni ule ule mwenye najua kwa wapi.
ameweka kamkono hivi kama profile picture.
Acha ni najua kuna watu siku hizi wanatumia majina ya watu wakimaji wakuja kunini. But African Sun mwenye tunajua ni brother yake.
Ala.
The real brother.
Jana nilijaribu kumpandisha, akupanda.
Basi muone muangalie kuna followers wangapi. Ngoja African Sun anakuanga rafiki yangu. Ndio huyu.
African Sun, leo unaweza panda. Sisi we are just here for tea. We have no sides, hatuna side. Hatuna side.
Ah, Lady J, Lady J huyu si brother yake. No, it's the wrong one.
Osi yeye.
Huyu African Sun anakuanga rafiki yangu kwa hii TikTok pia.
Oh, okay. Because jana pia alikuja akajaribu kupanda.
So huyu African Sun alimwaibisha hapa kwanza brother yake, imagine real brother. Lakini ningekuwa na brother kama hapo ningempiga ngome. Anyway.
Hey, mi siku watch, I didn't watch it.
Yes. Alisemanga si account alikujanga akatuambia nani ana chochote, hoteli si yake, ni hizo zote. That's your real brother. Yes.
Mimi Daisy ukiweza sema ile flat yenye uko Dusseldorf sio ya Okari, basi I don't know whether Okari has anything.
Mi nimewaambia. Wacha nikwambie Okari anachukuliwanga. Unajua na kampuni, kuna hizi kampuni za kununuliwa. So every time when you are going to kufanya kazi mahali, wanakuchukulia apartment ama wanakuchukulia hoteli.
ama Airbnb. Unaona? So
Okari aliniambia anafanya kazi kama spy. Sasa ngoja Daisy, ngoja.
Okari alichukua ka
Okari amechukuliwa mara mingi taxi inamchukua kwa nyumba inampeleka job, ni agent.
Aliniambia she works as a government spy.
Koma spy gani wewe nimekuwa wewe Lady J, we by the way, stop. Are you serious? Lady J.
Yes, that's what Okari told me.
Ah, government spy gani?
She works for the German government as a spy. Mpaka aliniambia hii job yangu ni sensitive sana. So now I'm going into a meeting.
Sema hayuko delusional.
Aliniambia mpaka aliniambia now I'm going into a meeting with the government.
Nyachunge, hebu nisaidie. Nyachunge nisaidie.
Siwezi ongea.
Mimi nimechoka.
Ama Lady J akuwe she really had money, then ikaisha and it messed up with her mental health.
Yeah,
Honestly. She really
That
lakini hapo
had, because I remember there's a day Joffrey alisema, actually Joffrey said it.
would have been the thing.
Joffrey said, mark his words.
Yeah.
Alisema, aki msikuwa mnaona Okari kama mtu hana. Anaweza kuwa alikuwa nayo, labda ni kuisha iliisha. That's what Joffrey said. Akasema hadi alikuwa na magari Kenya, lakini magari ni kama zilichukuliwa ama they were something happened to those cars.
no, like I told you, Stacy. Okari, mimi by the way hata kuja kuongea, I have never spoken for a long time. Leo ndiye amenichokora by the way. Sorry to say that, the DJ. Tumekuwa kwa nani? Mimi vile nilikwambianga, unakumbuka ni ile tu ya ngono nini about Okari. Unaona sana sana.
Yeah.
But let me tell you, Okari akiwa Kenya, yes, at some point alikuwa na hizo ma vitu vitu, yeah? We all crash back and then you can stand up. Yeah, but don't put your blames on people so that then you drink yourself to death. Inaitwaje? Kukufa. Yeah?
Yeah.
And then you don't stand up because everyone, there's a time yenye inaweza kuwa ame flash back. I don't say I'm perfect. Me myself, I flashed back at some point. Really flash back.
Ana reject, ninamuinvite, ana reject invite.
Hawezi. Me myself, I have flashed back.
So ni kama saizi hataki kuongea. Guy.
Hawezi panda. Me myself, I have flashed back.
Na alisema jana kwamba ananitumia pesa ni rent gari niende kwao nikuje live.
Atakutumia nao.
Leo ilifaa niwe kwa kina Okari live. Okari mpaka saizi sijaona hiyo 7,000.
Aya, mwambie akutumie kwenda.
Alafu I don't know that you guys saw me sending her a gift kwa birthday yake huko kwa JB. Anyone who saw me? Okari swore to me I have never gifted her. Never. Nilimwambia birthday yangu because Okari ni mkono mgumu. Kwa hivyo the only way I can get my Leon the Kitli back is if I demand for it to be returned to me. Unaona? Okari atoi ngo, ata, hey. So nilimwambia Okari, wewe nilikuja kwa platform ya JB nikakugift, nikakugift, nikakugift. I think it was almost 10,000 coins. Baada nilikuwa nayo hapa juzi, hata sumni sikupata from you. Alafu leo jana akaniambia sijawahi mpatia hata sumni. Anyone who was on JB's platform, hebu niambie kama sikuenda kwa JB nikajiaibisha. Aliniita, alitumia message, ako na birthday. Okari wewe
Okari utagombana hii TikTok akuja kuambia kuja unitetee, uende umtetee. By the way, Okari, mimi hapa
Mugumu alikuwa anasema kila mara anangoja Daisy amlodie, Daisy amlodie ndio anitumie lion zangu. Nikajua huyu wacha nitumie kama njia ya kupata pesa yangu. Alafu uzuri Mungu akaingilia katikati nikatumia
ulimfungulia chai ndio pesa ikatoka. Okari, hiyo ya Lions zangu,
live mshenzi yeye kumana zake.
nani?
I think Daisy, when people show you who they are, believe them. Okari amekuonyesha madharau sana Daisy. Ai Daisy, you've really suffered in the hands of Okari. Ai, hata we ujipende kidogo. Ai, it's too much. Hey.
Na mimi before I say anything, you have to have done something to me.
Yeah.
Na mimi Okari wacha nikwambie, tangu alikuja kwangu mara ya kwanza, I already niliona mambo mengi ya panya nini, nikanyamaza.
Yeah.
I used to keep quiet. Yeah? Nikanyamaza nikajifanya mjinga. I used to walk away and say okay, yeah, wacha waongee, iishe. Unaona?
Yeah.
And then later, because it's nothing, it's nothing. Mtu kukuwa na panya is none of my business. Hiyo ni ya kwenu. Ah, panya zangu, I love them by the way.
Yeah.
Niliwafukuza hawa mang'ombe zote. Very fake friends. Fake friends.
It's, I'm telling you, but they used you vibaya. They used you vibaya. Mimi huwezi ishi kwangu for that long. That's first of all, you cannot stay in my home that long. That was too long.
That is one of them.
Second of all, the misbehavior, the disrespect.
And then I had another friend.
Hey, that was too much. Ay, okay.
And then we have another friend of mine mwenye hata nilikuwa naweka magari mafuta na choma naenda kufanyia shopping. Mwenye she came online here couldn't disrespect. Guys, hata kama mimi mnasemanga mimi being a friend with Daisy is a weak, sijui nimewahi sikia watu wakisema ati you be a friend to Daisy at your own risk. Mimi siongeange mastori za watu hapa TikTok.
Yeah.
I've been with friends. Wengine wamenichamba, I don't really care. Ninapita nikienda. Good friends. But have you ever seen Geoffrey kuja kuniongelea mimi? No, because we respect our friendship.
Na sijawahi, sijawahi.
Na mrespect, yani like we have that kind of boundaries.
Jaffe, yeah. Na siku ile Daisy venye uli nini, venye ulikuja kotini. Well, tulikuita tu kotini, hukujua kuna koti. Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka hiyo siku.
Mpaka jaji akaja. Kwa nini ulienda na yeye alileta nini?
Because that evidence nilienda because that evidence, whatever she brings ni evidence yenye ameshinda, ni hapana, ni hiyo evidence yenye ameshinda akizungusha everywhere.
Already ulijua.
That was before. That is like long time ago. Hebu mwambie kutumia evidence ya venye alikuwa anaongea kwa JB. Whatever they were calling each other, hiyo ndio ilikuwa nataka. Hii mambo yenye anakuletea sijui alikuwa ananitetea. That was before. Hiyo ni time.
That was before.
Yeah, that's a story like ilikuwa like ndio kwa sababu nilishuka. Hiyo ni story ya kama December last year bwana. Mpaka kuanzia si last year December, November last year. Na alianza kusemanga hivyo ananitetea. That girl doesn't even tetea me. She doesn't care about me. She doesn't care about how I really took her.
No.
She never cared how I took her as a friend.
Hata
I took her as a friend and she doesn't give a shit. There isn't one shit that Daisy really took me as a friend.
No, she doesn't.
She doesn't. Now if I tell you that, watu wanaweza sema mimi nadanganya.
Kaz, welcome, darling.
Huyu Okari doesn't, yani doesn't keep friendship like a friend. No, ajui. She just goes opening her mouth, big mouth everywhere.
Ajui, no. Okari ajui how to keep friends. Ajui. Mi sioni kama najua. I feel like Aki, I feel bad, Daisy. I feel bad. Sana sana knowing that she's going through something.
The first thing I shared with her, the first thing I shared with her, the first thing I shared with her about my privacy stuff ilipatikana kwa JB na JB akakuja kuiongelea live wakati nilikuwa napigana na JB because JB thought mimi nilimuongelea watoto wake.
Yeah.
By the way, hao watoto wako wanafanyanga ta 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 ta. By the way, nitawaongelea saa hii. Yeah. You know? They started nini fights na mimi. I took her as my friend, alafu anakuja kuniambia JB amechange, JB is a nice person. JB anakupenda. JB ananipenda wapi wewe? While you were talking about me and you are busy gossiping about me. Na why to make it more matter worse, kwanza hao watu wawili wote ni Wakisii wenzangu by the way. It even makes more bitterness.
I know, it makes it worse. It does.
Both of them ni Wakisii and they have hate towards me. Okari mwenye hata wachana ya JB, JB sijai meet, I don't care about her. Okari I've met her.
Yeah.
Nimemkaribisha vizuri kutoka airport tukaenda kwangu. Nimepika, ninamtekia. I really made sure that Okari feels good. Made sure that Okari the first time wakati nimuona she feels good. Until the next day ananiambia no, I have to go because she felt like an awkward. I don't know, she said I feel like an awkward. But I was okay. Nikamwambia okay, you stay.
Yeah.
The next time hata wamekuja kwangu, I still welcome them as good people. At the end of it, sahii hata mkiniona sahii sitaki kukaribisha mtu kwangu. It's not because I'm sijui nini na nini.
No, don't do it. Don't do it.
Ati me I'm wicked.
Mm-mm.
It's because I've been betrayed not even once, twice.
I don't do it again. Mm-mm. Sisi tumeona venye watu tumeona watu kwa ndani ya nyumba yako Daisy.
Not only from Okari, other friends.
Ah, no. Don't.
Mimi sahii hakuna mtu anakanyaga kwangu. All of these people, wacha nikuulize wewe Lady J, unakumbuka kuna time kesi ya kwanza walikuja sijui wanapigania mwanaume.
Thank you.
How many people are in my house?
I remember watu wengi when the